A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa dhurriyyatihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa sallim tasliman kathira ila yaumiddin. Ndugu watazamaji, katika maudhui yetu ya leo tunakusudia kuelezea kwa kifupi historia na wasifu wa marehemu Sheikh Kassim bin Juma bin Khamis. Sheikh Kassim bin Juma bin Khamis alikuwa ni mmoja kati ya wanazuoni wakubwa wa Kiislamu katika nchi hii na katika taifa hili, aliyewafanyia Waislamu mambo makubwa zaidi kuliko wanazuoni wengi waliotangulia kabla yake. Sheikh Kassim ndiye ambaye aliendesha harakati zilizofaulu za kuamsha umma wa Waislamu katika nchi hii kuzitambua haki zao za kiraia, heshima yao na kudai madai mbalimbali ambayo yalionekana kuwa ni kikwazo katika maendeleo ya maisha ya Waislamu. Tutaeleza kwa kifupi historia yake. Sheikh Kassim bin Juma bin Khamis wa Chewa alizaliwa Kingani wilayani Bagamoyo mjini mkoa wa Pwani mwaka 1940. Babu yake Mzee Khamisi Chewa alikuwa mhamiaji kutoka Zambia katika jamii ya Wemba. Alifika Bagamoyo enzi za biashara ya watumwa. Baba yake Maalim Juma bin Khamis ni miongoni mwa mashehe waliojitolea kusomesha dini ya Kiislamu katika umri wake wote. Maalim Juma bin Khamis alifunga ndoa na Bi Halima binti Ramadhani Boy na wakajaliwa kupata watoto wawili. Sheikh Kassim bin Juma akiwa wa kwanza, akifuatiwa na dada yake Bi Zena binti Kasim, binti Juma. Alipokuwa na umri wa kati ya miaka 4 na 5, jukumu la mlezi wa Sheikh Kassim bin Juma lilibebwa na shangazi yake Bi Hanifa binti Khamisi wa Chewa. Bi Hanifa alikuwa mke wa mzee Mtumwa Maksudi, baba wa marehemu Bwana Maimuni Maksudi, ambaye ni binamu ya Sheikh Kassim bin Juma aliyesimamia malezi yake ya utotoni. Kabla ya kuhamia Dar es Salaam katika miaka ya mwanzo ya vuguvugu la uhuru mwaka 1952-53, Sheikh Kassim alipata mafunzo ya awali ya dini ya Kiislamu kwa shekhe maarufu wa Bagamoyo aliyejulikana kama Sheikh Muhammad bin Ramia rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini hususan alipata pia mafunzo kwa baba yake mzazi Sheikh Juma bin Khamis. Ishara zenye kuonyesha kwamba Sheikh Kassim bin Juma atakuwa na wadhifa muhimu na kiongozi katika jamii ya Waislamu huko mbele zilianza kuonekana wakati akiwa kijana mdogo. Akiwa mwanafunzi mdogo kabisa wa Sheikh Muhammad Ramia, Sheikh Kassim bin Juma hakujishughulisha zaidi na michezo ya kitoto na badala yake alitumia muda wake mrefu kufanya nyiradi mbalimbali, kusoma na hata kufunga. Hakuinukia kidogo isipokuwa alipata umaarufu mjini pote akijulikana kama Darwish aliyejihusisha na shughuli za kiibada. Akiwa Dar es Salaam, Sheikh Kassim bin Juma alishiriki pamoja na maulama wa mjini hapo katika shughuli mbalimbali ya kupata umaarufu katika makundi tofauti ya Waislamu. Alipata mafunzo pia kwa Sheikh Hussein bin Juma, baba mdogo wa marehemu Sheikh Yahya bin Hussein, aliyekuwa mtu maarufu sana akijulikana katika ubingwa wake na utetezi wake wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani tukufu, lakini pia akijulikana kama mtabiri wa Afrika Mashariki na ya Kati. Baadaye Sheikh Kassim alihamia Unguja kwa ajili ya kupata elimu zaidi. Akiwa Unguja, Sheikh Kassim alihudhuria darasa ya Ukutani na kupata elimu na baraka kutoka kwa maulama wakubwa na wachamungu wa huko Unguja. Sayyid Alawi Al-Haddadi, Sayyid Umar bin Abdullah na Sayyid Umar bin Ahmed bin Sumait radhiyallahu ta'ala anhum Na wanavyuoni wengine wengi wakubwa ni miongoni mwa mashehe aliyopata elimu kwao na kuzoa baraka kutoka mikononi mwao. Mwanzoni mwa miaka ya 1960, Sheikh Kassim alijiunga na chuo kikuu cha Darul Ulum kilichopo Karachi nchini Pakistan. Akiwa chuoni hapo, Sheikh Kassim alihudhuria pia katika jalsa ya Maulana Sayyid Abul A'la Al-Maududi na kunufaika na elimu iliyotolewa katika darsa hiyo. Maududi ni mmoja kati ya wanazuoni maarufu na mwanaharakati wa Kiislamu na hususan katika mageuzi ya kisiasa nchini Pakistan. Aliporudi nyumbani, Sheikh Kassim alikuwa mwalimu wa madrasa ya jamii ya Wahindi iliyoko mtaa wa Jamhuri jijini Dar es Salaam. Maulana Sayyid Abdul Qadir Junaid radhiyallahu anhu alimteua Sheikh Kassim kuwa khatibu na imamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa wa Dar es Salaam, yani msikiti wa Kitumbini, kabla ya kuombwa na Sheikh Abdullah bin Idi wa Chaurembo na kukubali kuhamia katika msikiti wa Mtoro na kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa msikiti wa Mtoro, khatibu na imamu mkuu wa msikiti huo kabla ya kifo chake. Aidha, Sheikh Kassim bin Juma alikuwa hakimu katika mahakama ya mwanzo ya Kariakoo, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa msikiti wa Manyema, mjumbe wa baraza la wadhamini wa Tanzania Muslim Solidarity Trust Fund. Mpaka kifo chake, Sheikh Kassim alikuwa akifanya kazi katika ofisi ya mdhamini mkuu wa serikali. Vile vile Sheikh Kassim bin Juma alikuwa baba wa nyumbani na aliacha watoto 6. Halikadhalika alidiriki kumzika mama yake mzazi, huku yeye mwenyewe akitangulia kufa kabla ya baba yake mzazi Maalim Juma bin Khamis. Sheikh Kassim alijengeka katika misingi ya tabia njema na adabu na unyenyekevu. Aliwapa heshima na kuwapa thamani watu wote waliotumikia Uislamu, na alifanya hivyo waheshimu watu bila kutazama na kujali umri wa mhusika. Aliwapenda na kuwaheshimu na kuwaenzi masharifu Ahli Baiti Nabii sallallahu alayhi wasallam, na kila mwaka alisafiri kwenda Lamu kumzuru Al-Habib Saleh Wangazija na kumzuru Said Umar Sumait. Sheikh Kassim hakuthubutu kurudisha au kukaidi amri au maelekezo aliyoyatoa kwa Sayyid Abdul Qadir Al-Junaidi radhiyallahu ta'ala anhu. Aidha, Sheikh Kassim alikuwa akipenda sana mzaha, akicheka na kila mtu. Alikubalika kwa watu wote wa rika zote, watoto, watu wazima, raia, watawala, maskini na matajiri. Aliungana na mtu kwa jinsi alivyo. Mtu yeyote aliyemuudhi hakumlaza na badala yake alimueleza ukweli, na hapo inakuwa ndio mwisho wa jambo, linakuwa limemalizika. Mtu yeyote hata awe na heshima kiasi gani, mamlaka ya kiasi gani, mali au cheo chochote kile, angevunja naye urafiki endapo ataonyesha dalili za kumdharau, na ghafla atageuka na kuwa dhidi yake. Sheikh Kassim hakukubali mtu yoyote kumdharau wala kumnyanyapaa. Mtu aliyemwonyesha dharau, yeye alimdharau zaidi. Hakumuonea haya mtu yeyote kwa ajili ya Uislamu. Kama binadamu alikuwa na makosa yake, lakini hakufanya mzaha wa namna yoyote katika dini. Sheikh Kassim alitekeleza faridha ya hija na alisafiri kwenda Maka kila mwaka kwa mfululizo wa miaka 29 katika uhai wake wa miaka 52. Alisafiri nje ya nchi. Miongoni mwa nchi alizotembelea ni pamoja na nchi jirani karibu zote, Urusi, Iran, Iraq, Misri, Sudan na kadhalika. Alipata marafiki wengi na kujuana na wanazuoni wakubwa na maarufu kama kina Sayyid Imam Muhammad Alawi Maliki radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni khadimu ilmi katika Maka tukufu. Halikadhalika Sayyid Yusuf Rifai wa Kuwait, Sheikh Hussein Hilmi ambaye alikuwa ni mufti wa Istanbul nchini Turki, na Maulana Sayyid Ahmed na Maulana Ahmed Al-Khalili, mwanachuoni mcha Mungu na mufti wa Oman. Hawa ni miongoni mwa watu ambao Sheikh Kassim alikuwa akiwaheshimu sana, na hata alipokufa Maulana Sayyid Ahmed Hamad Al-Khalili Alikuja kuzuru mahala ambapo Sheikh Kassim alipozikwa. Tukiangalia umaarufu alioupata Sheikh Kassim kama mwanaharakati mtetezi wa haki za Waislamu Tanzania aliyepata mafanikio ya kipekee katika uwanja wa harakati, tusistaajabu kuona kwamba awali alikuwa maarufu kama daruweshi aliyehusika na mambo ya kiibada tu. Walakini kujitambulisha katika mambo ya kiibada hakukuwa na maana ya kujitenga na kutoingilia mambo ya kisiasa yaliyoathiri jamii ya Waislamu kwa miongo mingi. Isipokuwa mambo hayo yalikuwa ndiyo msingi wa kumjengea nguvu zilizoleta taathira iliyonyanyua umma wa Waislamu Tanzania kijamii, kisiasa hadi hii leo. Kama leo Waislamu wameibuka Tanzania na kuwa na ushawishi na heshima katika siasa, ni matokeo ya kazi aliyoifanya Sheikh Kassim bin Juma. Hakuna mwanachuoni yoyote wa Kiislamu aliyewahi kusimama hadharani na kukosoa harakati za kuwadhalilisha na kuwadunisha Waislamu zilizodhaniwa kuwa zilikuwa zikiendeshwa na utawala wa awamu ya kwanza. Sheikh Kassim alisimama hadharani na kueleza mambo yote ambayo serikali ilikuwa ikiwafanyia Waislamu, kama vile kuwadhibiti katika masala ya elimu, mgao wa madaraka katika serikali na maeneo mengine yote ambayo Waislamu walikuwa wakidhalilishwa. Zipo statistics nyingi ambazo Sheikh Kassim alizitumia katika msikiti wa Mtoro kuwaamsha Waislamu kwamba wao ni raia kama walivyo raia wengine na nchi hii ni yetu sisi sote, na kwamba hakuna mtu yeyote yule ambaye ana haki ya kuwa na haki, kujikuta kuwa na haki zaidi kuliko mtu mwingine. Nchi hii ni yetu sote na sote tuna haki sawa, na ni lazima manufaa yote na keki ya nchi igawanywe kwa usawa baina ya makundi yote ya Watanzania. Maisha ya Sheikh Kassim ni ushahidi wa kujikita kwake na kujichimbia kwake katika lingi ya tauhidi. Kila siku aliukumbuka kifo na kila aliposafiri nje, alipotoka nyumbani kwake kwa ajili ya safari, katika begi lake la safari ndani yake ilikuwemo sanda ambayo atazikwa nayo pindi umauti utakapomkuta. Na hili ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa kulifahamu kwamba mauti yako na yanafuatana na binadamu kuliko yeye alivyo karibu na mshipa wake wa shingo. Wakati wowote umauti unaweza ukatokea. Kwa hiyo mambo yote tunayoyafanya ni lazima tuyafanye huku tukiamini kwamba wakati wowote na saa yoyote tutakuwa ni watu wenye kusafiri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye busara ni yule ambaye anaipelekea nafsi yake kufanya kila analofanya kwa ajili ya baada ya kufa kwake. Kwa hiyo Sheikh Kassim alikuwa ana istidadi kubwa, alikuwa na matayarisho makubwa sana katika kufa kwake, na alikuwa akiamini kuwa kifo kiko pamoja naye, na ndio maana akawa anakitembea na sanda yake. Maisha ya Sheikh Kassim alikuwa ni maisha ya kawaida, alikuwa ni maisha ya kawaida kabisa. Hakuishi maisha ya anasa, hakuwa na vitu vya kifahari nyumbani kwake. Alikuwa na kijifriji kidogo dogo hivi kikuukuu na redio ndogo ya kizamani. Hakuwa na television wala hakuwa na gari la kifahari wala la kawaida. Hakuishi nyumba nzuri, lakini ni wazi kila mtu aliyemfahamu alijua kwamba alikuwa na uwezo wa kupata vitu vyote hivyo kama angekuwa ana tamaa ya kuvipata. Kwa miaka yote Sheikh Kassim alizoeleka kama mhubiri aliyependwa na kukubalika na Waislamu na hata watawala pia. Aliingia mahala popote na kujulikana na watu wengi, lakini yale aliyoyashuhudia na kuyajua katika njama za kuangamiza umma wa Kiislamu kielimu, kidini na kisiasa yalimuumiza. Alilia machozi ya ndani, aliweka azma kuwa itafika siku atayatoa mambo hayo hadharani. Sheikh Kassim alipokuwa akiendesha shughuli za kidini, aliendewa na mtu ambaye alimwambia kwamba Sheikh Kassim, wewe unayo dhima, kwani mambo yote yanayofanyika yanayowadhuru Waislamu, yanayowadunisha Waislamu, wewe unayafahamu, na endapo utakaa kimya na usiyazungumzie, basi utabeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu na uwe tayari kwa kuhukumiwa. Ni kuanzia wakati huo Sheikh Kassim alibadilisha mwenendo wake na akafanya msikiti wa Mtoro kuwa ni kituo cha kuwaamsha Waislamu, na Waislamu wote Tanzania nzima walikuwa wakipata maelekezo kutoka kwa Sheikh Kassim bin Juma, msikiti wa Mtoro. Kusikia hivyo, Sheikh Kassim aliinua sauti yake Na wengi miongoni mwa Waislamu walimfuata. Kuanzia wakati huo harakati ziliendelea, makundi ya Waislamu ya aina mbalimbali yalijitokeza. Kila mtu na kila kundi lilishika kazi miongoni mwa kazi za kuwapeleka mbele Waislamu. Shule za Kiislamu zikaongezeka, kwa sababu wakati huo ilikuwa hata ni marufuku kuwepo shule za Kiislamu. Shule ya Kiislamu ya Masjidi Quba ilikaa muda mrefu sana bila kupata kibali cha kuendeshwa kama shule inayotambulika. Kila walipoleka maombi Wizara ya Elimu ilikataliwa. Kila alipopeleka maombi serikalini yalikataliwa maombi hayo, hadi alipokuja kuteuliwa Profesa Kigoma Ali Malima kuwa waziri wa elimu, ndipo Masjidi Quba iliandikishwa kama shule ya sekondari ya Kiislamu. Wakati huo wasiokuwa Waislamu walikuwa na shule chungu nzima na hazikuwa zina mkono wa serikali ulikuwa haufuati shule hizo. Lakini ni kwa yote haya yametokeza baada ya Sheikh Kasim kuanza harakati zake. Nikiwa ni msaidizi wake, tulifanya harakati hizo katika hali ngumu, na tulikuwa katika hali na katika wakati mgumu, na njama mbalimbali zilitukabili kwa ajili ya kutuhilikisha, lakini nguvu za Mungu zilikuwa kubwa zaidi kuliko za maadui wetu. Katika harakati za kuamsha Waislamu, genge la mawahabi halikurudi nyuma. Pale harakati zilipokuwa zimekuwa na nguvu zaidi katika msikiti wa Mtoro na kuzima sauti za mawahabi ambao jukumu lao katika Uislamu ni kuleta chuki, faraka na mapigano baina ya Waislamu, kutekaji wa misikiti, hawakuchelewa na wao kumfuata Sheikh Kasim msikiti wa Mtoro na kumvamia na kumfukuza katika msikiti ule. Hilo lilikuwa ni genge la mawahabi na ndivyo wanavyofanya mawahabi kila pahala. Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tulilishinda kundi hili na Sheikh Kasim alirudia katika msikiti kama kawaida kuendesha shughuli zake hadi alipokuja mara ya mwisho kuja kuwaaga Waislamu kwa ajili ya safari ya akhera. Alifika pale akiwa tatizo lile la kuvamiwa msikiti na kushikiliwa na kundi la mawahabi likiwa limemalizika. Sheikh Kasim alikufa akiwa shahidi wa umma aliyopigania. Kilichobaki ni kuendeleza harakati pale alipoachia. Dalili ya mafanikio yake ya mwisho ni kile kitendo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Augustine Mrema kumchukua Sheikh Kasim na kumweka ndani. Sheikh Kasim alikuwa yuko Nairobi kwa ajili ya kutazama afya yake katika kipindi ambacho kituko cha kuvamiwa mabucha yanayouza nguruwe Dar es Salaam kilipotokea. Lakini Mrema, kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe, alitangaza kuwa Sheikh Kasim atakuwa ni miongoni mwa watu waliovunja mabucha ya nguruwe. Sheikh Kasim alipotoka Nairobi aliteremkia Arusha na pale alikamatwa akapelekwa katika kituo cha kijeshi Monduli. Akiwa huko alitembelewa na maafisa mbalimbali wa serikali na wakajaribu kutaka kumleta Dar es Salaam kwa kutumia gari. Sheikh Kasim alilipinga jaribio hilo na akalazimisha kwamba lazima aletwe kwa kutumia ndege. Akaletwa hadi Dar es Salaam, akapelekwa katika gereza la Ukonga, akishtakiwa mahakamani amefanya jinai kusema kwamba Bwana Yesu hakuwa Mungu. Korani tukufu inasema hivyo, na sisi tunao uhuru wa kuabudu, lakini hili ilikuwa ni jaribio la kutaka kuzima Uislamu lililokuwa linafanywa na kanisa Katoliki kupitia waziri wa mambo ya ndani ambaye pia naye alikuwa ni Mkatoliki. Haya ndiyo mambo ambayo Sheikh Kasim alipambana nayo. Katika muda wa siku 40 alizokaa jela, alinikuta mimi miongoni mwa waliokuwa jela, na alipoingia katika selo tuliyokuwa tumewekwa sisi, dakika chache baadaye alikuja kuchukuliwa akapelekwa akahamishiwa kwenye gereza la Keko. Akiwa huko Sheikh Kasim alikaa kwa muda wa siku 40 katika mahabusu hayo, na baadaye akapata dhamana na sisi tukapata dhamana tukatoka. Na baada ya hapo Sheikh Kasim tena afya yake ilizorota kabisa. Aliondoka akaelekea Dubai, na kama matokeo alipimwa kule vipimo, lakini hali yake ilizidi kuwa chini. Akarudi Dar es Salaam, Akiwa katika hali imeshakuwa sio nzuri tena ya kiafya, na hayo yote yalimtokezea baada ya kutoka jela. Alipotoka jela tu, Sheikh Kassim alikuwa tena hana nguvu ya kufanya jambo lolote, alidamirika, afya yake ilirudi chini hadi umauti ukamkuta. Baadaye alilazwa katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo alipata nafuu, akataka kwenda Lamu kwa ajili ya kwenda kuwazuru aliowazoea kuwazuru miongoni mwa wachamungu wa huko. Sheikh Kassim alikwenda Mombasa na huko alifariki na alifariki siku ya Jumamosi saa 2:08 asubuhi akiwa amekaa kwenye kiti katika hospitali, sawa sawa na Januari 15 mwaka 1994, sawa na Shaabani 2 1413 Hijiria mjini Lamu nchini Kenya. Mwili wake ulirejeshwa mnamo tarehe 16 ya Januari mwaka 1994 na alizikwa katika makaburi ya Tambaza jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 5 Shaabani mwezi 14 mwaka 1413 Hijiria, sawa na Januari 17, 94. Kamati ya mazishi iliongozwa na Mheshimiwa Idi Simba na marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kamati ya mazishi ilikuwa mwenyekiti Idi Muhammad Simba, wajumbe alikuwa Sheikh Yahya Hussein, Brigadier General Hashim Mbita, IGP mstaafu Hamza Azizi, Sheikh Yahya Hussein, Sheikh Nuruddin Hussein, na katibu wa kamati hiyo alikuwa ni mimi Khalifa Khamisi. Hii ndio kamati iliyoandaa mazishi ya marehemu Sheikh Kassim na ndiyo ifanya utaratibu wa namna ya kupata ndege. Ilifanya utaratibu wa kupata ndege iliyokwenda kufuata mwili wake kule Lamu, ukaletwa hapa na Waislamu wakashiriki kwa pamoja katika kumzika. Mazishi yaliongozwa na aliyekuwa rais wakati huo mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, akiambatana pamoja na aliyekuwa makamu wa rais na waziri mkuu mzee wetu John Samuel Malecela. Huo ndio ulikuwa mwisho wa marehemu Sheikh Kassim. Harakati zake zinaendelea na zitaendelea. Watu wenye hekima wanasema neno jema haliozi, halifi, halikauki. Kulipinza utahizi, uvie kimo na maki, udumae uobozi, watu wasikushtuki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Mwenyezi Mungu anasema wapo watu miongoni mwa waumini wa Kiislamu waliotimiza ahadi walioahidi na Mwenyezi Mungu, walioahidiana na Mwenyezi Mungu. Basi baadhi yao wamekwisha timiza ahadi zao na kufa kama alivyokufa Sheikh Kassim, na wengine kama Sheikh Kassim, na wengine wanaofuata mwenendo ule, na wengine watakaoisimamia dini hii watabaki kuendelea mpaka siku dunia itakapomalizika. Haya ni mambo ambayo wale waliokuwa hawayajui wayajue, kwamba kama leo tunawaona wasichana wa Kiislamu wanavaa hijabu mashuleni, basi Kassim Juma ndio aliyesimamia mambo hayo. Kama leo kumetokezea kwamba katika baraza la mawaziri wa Tanzania wanapatikana mawaziri wanaozidi watatu watano, sasa leo tunao mawaziri 10 wa Kiislamu, basi ujue hiyo ni kazi aliyoacha amefanya Sheikh Kassim. Almuhimu, hakuna tena mambo mengi katika yale ambayo yaliyokuwa akiwakwaza Waislamu, lakini bado kuna tatizo katika mgao wa elimu, bado kuna ufinyo katika ugao wa madaraka katika serikali, bado Waislamu, kila Muislamu anayeajiriwa pale atakapokuwa ameanza kazi atamalizia pale pale na hawezi kupata transfer wala hawezi kupata promotion. Njama hizi bado zipo na zinaongozwa na watu ambao ni wananchi kama sisi, lakini wanadhani kuwa wao wana haki zaidi kuliko watu wengine. Baada ya kusema haya, tutakuleteeni inshallah katika mustakabali wa vipindi vinavyokuja mawaidha ya Sheikh Kassim na yale aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo nawaomba Waislamu wote washirikiane nasi katika kujikumbusha na kujua wajibu wao na nini alichokuwa akifanya Sheikh Kassim katika Uislamu, ili vizazi vyetu viendelee kujua haki zao Na kuzipigania kwa utaratibu ambao unakubalika kwa mujibu wa sheria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndani ya maudhui kuna vipengele pekee vinavyohusu siasa, kuna vipengele pekee ndani vinavyohusu siasa, lakini asichukulie mmoja wenu kwamba msikiti umegeuzwa jukwaa la siasa. Hiyo ni hali ya maudhui ambayo imekuja ndani ya maelezo ya tarehe. Hiyo ni hali ya maudhui yenyewe au ya muhadhara wenyewe yanaingia ndani ya tarehe ya maelezo yenyewe. Sababu anaweza kuwa kidudu sana sasa kwa Kasim Juma ameanza kuachia msikiti kwa majukumu ya siasa, lakini sio kila siku tunaambia kwamba haitamkinika hata si kazi yangu siasa, lakini nitaitumia siasa ikiwa siasa itahujumu dini yangu, mimi sitakubali. Ikiwa siasa itahujumu dini yangu, sitakubali.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo. Na ili kupata maelezo zaidi juu ya maisha na harakati za Sheikh Kassim, tafadhali jipatie nakala ya kitabu kinachoitwa Waislamu Amkeni kilichoandikwa na Sheikh Khalifa Khamis aliyekuwa ni mshirika wake wa karibu katika harakati hizo.